J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Hatuwezi kufanya chochote brother, kwa sababu hii maana yangu sasa kwamba unawaona wachezaji kutoka labda taifa la Senegali nani nani, nchi inakuja hadi kwenye mtu familia, mchezaji wake huyu ana kiwango, watu wana support na academy za Ulaya, anatoka anaenda kule, yule akicheza atarudisha mrejesho kwenye timu ya taifa. Hapo wewe mlee mwanao, fanya kile unavyoweza, nunua kiatu nini, akijulikana kama atakuwa na bahati akaenda Simba, akaenda Horoya, akaenda wapi sijui, akaenda OF, baadaye akiitwa timu ya taifa, unategemea aende akashindane na yule mtu ambaye yuko kwenye academy? Upambane kabisa useme kwamba timu ya nchi itakuwa nini. Kwa hiyo hii ni mzunguruko kwamba tunakwenda timu ya taifa ikifika natakiwa lazima tushiriki. Kama ukushiriki utafungiwa. Sasa utalazimisha tu kwa sababu hao kina Kapombe ndo walikuwepo mwaka jana, hao kina Shabalala ndo walikuwepo mwaka juzi, ndio timu hiyo hiyo, ukaenda unachukua tatu, unachukua nne, sababu bahati mbaya. Basi bora tubaki sasa hivi tubadilishe tu. Kwenye timu ya taifa mimi ndo yani kwanza kwenye kichwa changu sasa hivi imekaa Simba, na leo unanioja Alhamisi, kila nikizungumza naona Simba nitakosea. Wewe nitoe tu kwenye timu ya taifa, nirudishe kwanza hapa nyumbani baba.
Tumalizie hapo cha mwisho. Kwa wewe maoni yako kidogo naona yako tofauti kidogo na wadau wengine ambao walikuwa wanalalamika labda kina Shabalala, kina Shomari Kapombe kutoitwa. Kwa ukisikia comment kama hizi kwa mashabiki wengine una nini cha kuambia?
Mimi ndakuwa na kila siku nasema wapenzi wa mpira wa Tanzania wamejengwa kwenye zile misingi ya kisiasa. Yaani mbunge anaweza akaja akakwambia mimi nitajenga gorofa, kama hakujenga anakuambia ni sijapata kule mrejesho kutoka wizarani, mkakubali. Lakini mpira hauko hivyo, mpira unabadilika. Mpira uko hivyo. Timu ya Simba ilikuwa na kina Pawasa, ilikuwa na kina nani, kwenye timu ya taifa ilikuwepo hivyo, hao watu walikuwepo kila siku. Sasa wewe utang'ang'ania kwamba Shabalala kuitwa timu ya taifa uanze kununa, uanze kudauti, uanze kufanya nini? Hapana. Hawa walioitwa ni Watanzania. Sawa? Wamezaliwa Tanzania. Wataimba mwimbo wa Tanzania. Walikuwa na ndoto, sasa hizi ndoto zao zimetimia, wende wakaonyesha walichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi nitawasupport hawa na nawasupport waliowachagua hawa. Umeelewa vizuri? Mimi niko tofauti sana. Mimi nakwambia hata washabiki juzi tunaona hivi sasa hivi, kwa mfano kama hizi media ziko nyingi sana, timu ikifanya vibaya hapa, iza Yanga, Simba, Azam, atakimbilia kwenye media, atakwambia kiongozi hafai, huyu hafai, huyu mwendawazimu, mchezaji gani akatuwekea na nini, atazungumza maneno mengi ya kukatisha tamaa. Lakini hawa hawa ukiwachukua upande wa Ulaya wana timu zao. Mimi juzi nilikuwa naangalia mpira, mimi Ulaya timu yangu Chelsea. Unaona bwana ilivyopotea, na mimi Ulaya kidogo nimesizi kwa sababu timu ya asili hapa ndio hiyo inanipa pressure. Nilikuwa na mtu wa Manchester United naangalia naye mpira na Liverpool. Chuma cha kwanza anambia tunarudisha. Chuma cha tatu cha pili tunarudisha huyu. Chuma cha tatu anaambia tunarudisha huyu hapa Manchester. Chuma cha nne hajatoka, na mjomba vipi, anambia leo tumeshikwa kweli. Mpaka chuma saba zimeingia, yuko tuko naye huyu. Mjomba vipi, akanambia ndo mpira. Leo hao wametuini. Lakini huyu kama Simba itafungwa goli moja, akirudi ukija kumuoja hapa atakwambia kacheza saa dogo rafiki yangu. Kibu. Wachezaji wote walikuwa wanataka. Kuna mchezaji alikuwa na troti wa Man United mwenyewe anamjua, anambia huyo sasa ndo sumu, kaingia mule kama hayumo. Ana nywele zilizoungua ungua. Kwa hiyo wao ndio washabiki wa Tanzania. Akiwa Ulaya anakuwa mshabiki wa mpira, akirudi Tanzania analeta mambo ya siasa. Yaani mambo hayapo kabisa katika football. Haiwezekani wewe mchezaji wako ukampige madongo. Wale Man United wamepigwa goli 7, mechi inayofuata anamtia mtu chuma 4. Hujui kama wale ndio waliofungwa goli 7. Sisi hatujawahi kufungwa hata goli 3 hapa katika ligi. Hatujawahi kufungwa hata, yani tumefungwa goli 3 na wale kwenye klabu bingwa, lakini kwenye ligi, kwenye nini suluhu tu unakuta mtu anatia hadi masingi, mtu unaweza ukaja kama mimi kiongozi unapata tabu, unaweza kumuita mwanachama tunafanyaje sasa hivi? Mbona timu hii rafiki yangu, timu bovu rafiki yangu. Timu bovu, timu Fuadi Kibu, Fuadi nani, Fuadi nani? Wewe nenda unaenda peke yako. Lakini kama kafungwa goli 7, huyu mechi iliyofuata kaenda huyu saa 4 usiku aenda kuangalia Villarreal na Man United huyu. Lakini kwenye Simba kasusa. Sasa hii ndio mashabiki walivyo, kwa sababu tumejengwa kwenye misingi ya kisiasa. Yaani wakitoa huu siasa wakisema kwamba mpira uko tofauti, yaani tunaenda vizuri kabisa, lakini mpira wa Tanzania unaharibika hivyo. Tumelelewa hivyo na wazee wetu. Mpira unakuja unaamuliwa kwenye vijiwe, mpira unakuja unaamuliwa nyumbani, unaamuliwa kizembe, yani sio kitaalamu. Lakini kitaalamu timu imefanya vibaya unawasupport kwa sababu wao ni binadamu.
Unafahamu eh? Juzi kati tunacheza na Vipers, timu tumepata matokeo, lakini maneno yaliokuwa yanatoka kwenye mitandao, wale wanaona mitandao, wana ndugu zao wanasikia, wanawapigia simu, wachezaji wanashuka morali. Mtu anashuka morali hadi morali ya chini kabisa. Nifanye nini? Tulikuwa tunahitaji pointi 3 ili tupate pointi 6. Tusirukie, yani tuikaribie robo finali. Wale tuliowapelekea wanataka mpira bora. Sisi tumecheza na Horoya, sisi tuna ball position tuna 68. Lakini matokeo Horoya ndio yeye ana pointi 3. Sisi tumerudi tunachekana, inasema ile ball position inahesabika. Ukimwambia mtu wa Simba wapi bwana mpira gani ule mpira tuna mpira tu. Haya ni mashindano. Hii ni klabu bingwa. Sisi sio mabingwa. Sisi tunacheza na mabingwa. Tunahitaji ubingwa wa klabu bingwa. Utacheza mchezo huo kwamba umfurahishe shemeji? Eh? Umeelewa vizuri eh?
Nishakuelewa. Sasa nyie hapa kama wanachama wa maduka mawili tawi la Simba, mna kitu gani kuelekea mchezo huu wa
Tuna kila kitu kinachostahili kuwa mwanachama, kuwa mshabiki wa Simba, kuwa Mtanzania na mwenye nchi siku ya Jumamosi. Kila kitu unachokijua wewe. Leo umekuja hapa ni siku ya Alhamisi, sio? Na isitoshe watu wengi wanakuwa na ile fantasy. Sisi Waislamu ukisikia hivi maana yake mambo ya kutafuta riziki, unajua babu Ali, sio? Washatoka wamefanyaje nini, lakini Jumamosi ni maalum, wanaekazi nishawaambia na tunakubaliana hapa. Sisi tuna mwimbo mmoja tu. Unanielewa bwana? Inayotakiwa lifanyike kwenye tawi kwa ajili ya Simba litafanyika. Kwa hiyo sisi Jumamosi hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 10 kutakuwa na kila kitu kinachotakiwa kuanikiza. Masuala ya kufanya vizuri, kutoa nuksi, sijui masuala ya dua, masuala ya bendera kama tawi inatakiwa tufanyeje na nini, unaona bwana, kwa sababu sisi tuna mashabiki, tuna wanachama tofauti tofauti hapa na tumejitahidi kidogo. Safari haikosi mzee, tunachukua taa wazee wenye miaka, huyu ana miaka 85 tunaye hapa kwa ajili ya ushauri, kufanya mambo mengi, na pale tutakuona tumeyumba kama vijana, huwa tunarudi kwa huyu mzee. Huyu mzee Mzalamu, yeye mara nyingi huwa anatushauri sana turudi kwenye vibanda vya Kinyankela kwa ajili ya Simba, manake Simba ndio nyota yake hivi. Na tuka tunafanikiwa kwenye hilo jambo. Kwa hiyo tukifanikiwa jambo hatuwezi kuliacha. Kwa hiyo Jumamosi kutakuwa na dogoli asubuhi. Itapigwa dogoli hapa. Watu watapunga hapa, wewe shetani wake atatoka. Tukitoka hapa sisi tuko safi. 11 hapa. Kwa sababu sisi na uwanja wa Taifa sio mbali. Sisi hatupandi gari. Sisi tunaondoka na mdundiko wetu. Kwa hiyo sisi Jumamosi tunaondoka na mdundiko, lakini asubuhi kutakuwa na dogoli hapa. Dogoli unaijua ngoma ya mashetani.
Sasa mwambie aje
Yaani wanaovaa wanavaa vitambaa vyekundu na sisi ndio asili yetu. Tutakuwa tumefanya makosa mdogo wangu. Anakuuliza usicheke, tutafanya makosa tukivaa vitambaa vyekundu?
Hamjafanya makosa.
Ndio shughuli yetu itakuwa sisi Jumamosi, maana yake tumejiandaa vizuri, na kwa sababu tawi lina mixer, lakini kabila inaongoza tawi ili Mzalamo, sio? Maana yake lazima yule ambaye mwenye mlikuwa juu mfuate masharti yake. Na ndio maana unaona nchi hii imejengwa kwenye mazingira hapa Dar es Salaam. Kama sherehe utaiona inafanyika Iringa, basi kutakuwa na ngoma ambayo inaongoza kule, lakini utaona kwamba movement zote sasa hivi zinaongelea Ahmed Ally, Kigoma chote anazungumza, lakini wanakaa kwenye talent ile ya Kizalamo. Unaona bwana? Nasikia kele, yani ukiona hivi maana yake Mzalamo ndio wanavyochezaga hivi. Ndio michezo yetu hii. Maana yake wanacheza mkinda. Kwa hiyo hapa ile neno la Kizalamo ndio litakuwa linaongoza hapa. Kutakuwa na dogoli, ngoma mashetani tunaitoa hapa, tutakuwa tumetoka hapa, watu washapunga kila kitu, wanavaa vitambaa vyao, wanavaa jezi zao hapa. Saa 11 tunaondoka. Kidogo kidogo ndio mwendo, tunapita njia hii. Hapa mbele kunaitwa Gwambina, Gwambina tukitoka tushafika Malkazi. Malkazi maana yake tuko uwanja wa Taifa. Unaelewa, kwa ajili ya kwenda ku support team. Hii si ndio finali yetu.
sana
Yaani hii mechi ya Jumamosi si ndo finali yetu. Hatuna mechi nyingine yoyote ya kuitolea macho zaidi ya Jumamosi. Jumamosi tutakwenda anda, yani tuna sijui nikwambieje. Manake sio, yani mimi niko hivyo, lakini waliokuwa huko, waliofanya hivi, waliofanya hivi. Na uzuri zaidi tulikuwa naongea na huyu mzee jana, aliniambia nimletee bundi alofiwa na mumewe, kapata tayari. Au hujapata bado?
na paka mweusi yupo.
Basi haina shida.
Lakini pia hapa kwenye tawi niko na mzee wangu hapa mwenyewe. Yeye anajinasibu kwamba ndio kamati nzima ya ufundi kuelekea mchezo wa Jumamosi Simba dhidi ya Horoya. Heshima yako.
Sasa asante bwana. Vipi hali?
Salamu alaykum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala barakatuh. Leta habari zako.
Ni nani unaitwa kwa majina?
Mimi naitwa Mohamed Saleh bin Kitike. Kilichomwagika kimemwagika, akizoleki. Kitike.
Kitike ni ukoo au AKA?
Uko wa Kitike. Kwangu Bagamoyo pande.
Sasa. Bwana Simba Jumamosi anavaana na Horoya. Wewe umejipanga vipi hiyo mechi?
Kaka, hiyo mechi rafiki yangu hiyo kwa hatari. Hatusemi siri. Na kwenye siri ukisema kosa. Lakini kufa mtu, hiyo afe mtu.
Siri gani tena?
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.